Akaona kwa mbali mtini wenye majani, akaenda ili labda aone kitu juu yake, na alipoufikilia hakuona kitu ila majani, maana si wakati wa tini. Sema si wakati wa tini.
Si wakati wa tini.
Kwa sababu ni haki yake huu mti kutokuwa na majani na matunda, kwa sababu sio wakati wake. Wote mnajua maembe yanatoa maembe wakati wa maembe, machungwa yanatoa machungwa wakati wa machungwa. So wakati Yesu anafuata huu mtini hapa, hakuona matunda kwenye huo mti, maana ilikuwa sio wakati wake. Akajibu akauambia. Anaposema akajibu, maana yake aliusemesha. Sisi tunaona alichojibu, lakini hatujaona alichosema, kwa sababu ni issue ya kiimani. Tafsiri nyingine katika roho aliuliza kwa nini hakuna matunda. Kwa tafsiri nyingine, from the beginning, tangu ule mti uumbwe uwekwe pale kwenye riziki ya Mungu, huu mti ulitakiwa umlishe Mungu hiyo siku. Haujaona maembe yenye maembe wakati ambao sio wakati wa maembe. Yesu anafika kwenye mti, asingeweza kwenda kwenye huu mti ni mpaka anajua kabisa riziki yangu iko hapa. And unfortunately huu mti haukuwa na matunda.
Jesus went to a fig tree.
Kumbuka pia laana isiyo na sababu haimpati mtu. Ndivyo ilivyo na laana isiyo na sababu haipati kitu. So Yesu anaulaani mti, unalaanika. Sio kwa sababu ameamua kujionyesha ni mwana wa Mungu. Kulikuwa na sababu ya kuulaani.
There was a reason for Jesus to curse.
Yesu anaufuata mti, anatarajia matunda kwake, na ni wakati usio wa matunda.
Jesus goes to a fig tree, expect to have fruit.
Na Yesu ametufundisha, anasema utupe leo riziki yetu.
That's not the season. And has taught us,
Kwa tafsiri nyingine, alipoona njaa alitegemea huu mti kwenye system ya kimungu ndio unamlisha leo.
Jesus expected this tree to feed him.
And unfortunately anakuta mti hauna matunda.
Unfortunately, the tree has no fruit.
Sasa anaujibu. Kwa tafsiri nyingine aliuliza, kwa nini hauna matunda?
So he responded to the tree, like asking, why don't you have?
Ukaanza kujieleza, sio season yangu, sio wakati wangu huu.
And maybe the tree said, not my season, not the time.
Kuna wakati kuna vitu Mungu atavitaka kwako, hatahitaji maelezo.
There are times God will need things from you, not explanation.
Either it is a season or it's not a season. Anasema akajibu akauambia, tangu leo hata milele.
It response said,
Kwa nini anaujibu tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako? Kuna watu kwenye state that God himself cast them and say from today onward you'll never bear any fruits.
kuna watu wapo katika hali hiyo ya laana.
Because there are times I come and I expect something from you and I didn't find it.
Kuna wakati nakuja kwako nategemea kitu sikioni.
And spiritually. Akasema tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako.
From today, forever, no one should eat the fruit from you.
What kind of curse is this?
Ni aina gani ya laana hii?
Hii ni laana nzito.
This is a very strong curse.
Tangu leo.
From today,
Kuna maeneo mengi Yesu amelaani, sijui kama mnajua.
there are many people Jesus has cursed.
Hili eneo la kwanza Yesu amelaani, lakini niliwaambia pia Yesu alilaani Kapernaumu.
This is the first area.
Mimi nimefika Kapernaumu physically.
Jesus also cursed Capernaum.
Kapernaumu ni mji ambao ni magofu. Jiandae mwezi wa 4 tuende.
Capernaum is on the ruins.
Magofu.
Is on ruins.
Hakuna mtu, na ndio mji wa Yesu, nyumbani kwao.
No one, no one. That is the home of Jesus, the home.
Akasema mmenizoea nyie Kapernaumu.
He said, you are used to me, you Capernaum.
Nimewafanyia miujiza hamtaki kuamini.
I did miracles, don't believe.
Tangu leo mji huu hautakaliwa na mtu.
From today, this city will not be inhabited.
Na ni kweli. Ni magofu.
Truly, it's ruins.
Unaambiwa pale ndio walipokuwa anakaa Petro, nyumbani kwa kina Petro pale.
You are told that the home of Peter, the whole Capernaum is only stones.
Lakini Kapernaumu nzima ni mawe tu yamezunguka. No curse, laana. Na kulipokuwa jioni alitoka mjini, na asubuhi walipokuwa wakipita waliuona ule mti umenyauka toka shinani, sio toka juu, sio kwenye majani, from the source,
And they saw the sick fig tree dried up from the roots.
toka kwenye shina umenyauka.
From the roots, it was dried.
Petro akakumbuka. Kumbuka walisikia wa kuongea, walisema labda Yesu ameropoka tu. Petro hapa akakumbuka, akamwambia, Rabi, tazama mtini ulioulaani
And Peter remembered. He told him, Rabbi, look, the fig tree which you cursed has withered away.
umenyauka. Yesu akajibu akamwambia, mwaminini Mungu.
So Jesus answered and said,
Hebu kila mmoja aseme kwa sauti, mwaminini Mungu.
have faith in God. Have faith in God.
Sema tena kwa sauti, mwaminini Mungu.
Have faith in God.
Sema tena kwa sauti, mwaminini Mungu.
Have faith in God.
Petro alipoona mti umekauka, sio kwenye majani, kuanzia kwenye shina, akasema, Rabi, hii si kitu cha kawaida.
When Peter saw the fig tree dried, not the leaves, right from the roots, he said, Rabbi, this is not usual.
Mti ulioulaani umenyauka.
The tree you cursed has withered away.
Jibu la Yesu la kwanza, mwaminini.
The answer of Jesus is have faith in God.
The anointing that can change situations must be activated with what we call faith.
Upako wa kubadilisha hali lazima uamshwe na kitu tunaita imani.
Mwaminini Mungu.
Mimi niko hapa kuambia muaminini Mungu.
I'm here to tell you, have faith in the Lord.
Nini kinakusumbua? Muamini Mungu.
What disturbs you, have faith in the Lord.
Haijaishia hapo, kuna vitu nitakuonyesha nataka uvishike. Amin nawaambia, yeyote atakayewaambia mlima huu ng'oka ukatupike baharini, wala asione shaka moyoni. Issue sio kusema, issue ni asione shaka moyoni.
The issue is not only saying, but not having doubt.
Ni maombi mangapi umeyaomba lakini kuna kitu kinachoitwa shaka moyoni, moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo ayasemayo yametukia yatakuwa yake.
How many prayers have you made, but you have something called doubt inside of you.
Endelea. Kwa sababu hiyo nawaambieni, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Kwenye kila eneo unalopitia muamini Mungu.
In every area you're passing through, have faith in God.
Una uzao, muaminini Mungu.
You don't have fruit of the womb, have faith in God.
Una kazi, muamini Mungu.
You are jobless, have faith in God.
Hujainuliwa kazini, muamini Mungu.
You are not promoted, have faith in the Lord.
Kuna kitu unakitafuta, muaminini Mungu.
You are seeking something, have faith in the Lord.
Jambo la pili nataka nikuonyeshe hapa.
The second thing,
Anasema amin nawaambia. Popote unapoanza, unapoona Yesu anaanza kusema amin, that truly amin, hichi kipengele hichi manake kina verify maneno yote yanayoendelea mbele. Manake statement za mbele ndivyo zilivyo na hakuna wa kutangua. Oh my God. When the Bible says amen,
when the Bible says, for assuredly,
truly I tell you, that means anything I give you instruction there,
truly or verily, ni kwamba kila maelekezo unayotoa baadaye ni namna yalivyo.
it is how it is. Nenda kwenye Biblia nakupa assignment. Nenda kwenye Biblia, tafuta mahali popote Yesu aliposema amin.
Go to the Bible and see a place where Jesus is saying, truly, truly.
That means it is a principle. If you will keep that principle, your life will change.
Ni kwamba hiyo ni kanuni, na kwamba ukitunza kanuni hiyo, maisha yako yanabadilika.
Sio hapa tu Yesu amesema amin.
Not only there, God has spoken.
Kuna mahali pengine aliuzia amin, amin nawaambia. Amin, amin.
Verily, verily, I say unto you.
So lazima utafute hayo maeneo, kwa sababu ukitafuta hayo maeneo kuna kitu, there is a message that God is about to convey. So Biblia inaposema amin, true or verily,
So when the Bible says truly, truly, verily, verily,
that means kuweni makini na hichi ninachokisema mbele.
inaonyesha kwamba be careful with what I'm saying.
Na anachosema nini? Anasema nawaambia.
So what he says, I say to you,
Kitu kingine cha ajabu sana, anasema yeyote, hajasema wote.
I say, whoever, not whoever, whoever.
Yeyote. So issue of prayer, wanaojibiwa maombi sio kila mtu, ni yeyote anayejua siri hii.
So those who are, so not everyone, but whoever,
Oh my God. The Bible says yeyote, yeyote. Awe ni mchungaji yeyote, awe ni mshirika wa kanisa yeyote, yeyote, yeyote.
be a pastor, be a member, whoever, whoever, whoever.
Sijui kama ni yoyote hapa.
Are you among them?
Hichi ni kitu kingine lazima ukione hapa.
This is another thing you have to see there.
Amin nawaambia, yeyote, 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 yeyote.
For assuredly I say to you, whoever, whoever, whoever.
Kuna watu wengi maombi yenu hayajatokea kwa sababu nyinyi sio yeyote.
Many of your prayer points have not come to pass because you are not whoever.
Yaani hii siri hamjaijua. When you pray you must escape doubt. What make you yeyote, it is where now where doubt is not involved.
Unapoomba lazima usiwe na mashaka. What makes you whoever is where there is no doubt in your prayers.
Ndio maana utakuja kwa mtumishi huyu utaombewa, utaona hamna matokeo, lakini huyu anakuombea unaona matokeo.
That's why you come, this minister will pray for, you will see no results.
Kwa nini?
To another one, you see results.
What vary there ni yeyote, yeyote.
Kinachojalisha pale ni whoever, whoever, whoever.
Mwambie jirani yako nataka kuwa yeyote.
I want to be whoever.
Leo yeyote atakayeamini atafunguliwa.
Whoever believes will be delivered.
Sema amina kama unanielewa.
Amen.
Yeyote atakayeamini hali yake itabadilika.
Whoever believes it.
Yeyote atakayeamini atakuwa na ushuhuda.
Amen.
Yeyote atakayeamini atarudi hapa na shangwe.
Amen.
Hali itabadilika kwa yeyote.
Amen. Whoever.
Kitu kingine ninachotaka ukione kwenye ile andiko ni nini?
Another thing,
Neno atakayeuambia, tafsiri yake atakayeomba.
who says to this mountain, it means whoever prays.
Umekuja hapa ni mgonjwa.
You are coming here, you are sick.
Yeyote aliye mgonjwa anayeamini ya kwamba anaweza kupona, Yesu Kristo atamponya.
Whoever is sick and you believe that you might be healed, Jesus Christ will heal that person.
Mnaweza mkaja wagonjwa wengi, lakini Yesu hatafuti wagonjwa, anamtafuta yeyote anayeamini ya kwamba anaweza kupona.
You can be many people who are sick, but Jesus is not looking for sick people. He's looking for whoever believes that he can be healed.
Yaani kwa tafsiri nyingine Yesu anasema yeyote atakaye pia vuruga hii statement hatakuwa na matokeo.
Results. In other words, Jesus showed that
Ukiomba Ukiwa na shaka moyoni, maana yake ni kwamba hayo unayoyaomba hayatatukia wala hayatakuwa.
If you pray with doubts, that means the things you pray for will not come to pass, will never happen.
Haya, nikuulize, umeomba mara ngapi?
How many times have you prayed for something?
For that principle, how many times you prayed?
Kwa kanuni hii, je, umeomba mara ngapi?
Waombaji wengi wamekuwa wanaomba bila matokeo kwa sababu hawana imani.
Many people pray without results because they lack faith.
Hawana imani, kwa hiyo hakuna matokeo.
They lack faith, so there is no results.
Wanaomba huku wana doubt ndani ya mioyo yao.
They pray with doubts in their hearts.
Wana mashaka ndani ya moyo wao.
They have worries in their hearts.
Nitapata au sitapata?
Will I receive it or not?
Nitapokea au sitapokea?
Will
Hivi itakuwa au haitakuwa?
I receive or not?
Mbona nimesubiri muda mrefu?
I waited long, so long I waited.
Mbona nimeomba muda mrefu? Mbona nimengoja muda mrefu?
I waited so long.
Mungu anasema yeyote atakayeomba na ndani yake asiwe na doubt,
God said, whoever asks and there is no doubt inside of them, the things prayed for will come to pass.
yale anayoyaomba yatakuwa ya kwake. Kuna vitu umengoja majibu
There are things we're waiting for answers for a long time.
kwa muda mrefu na haujaona matokeo kwa sababu ulipoomba kulikuwa na shaka moyoni.
You have seen no results because when you prayed, you had doubt inside of you. The cross.
Popote Yesu alipokuwa anaomba, alikuwa anaamini kabisa inawezekana.
Whatever Jesus was praying, he believes completely it is possible.
That is what Jesus hold until to the cross. Yesu akawakazia macho akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu yote yanawezekana. Anachokisema manake ndicho alichonacho. Hebu rudia nyuma yangu, sema kwa Mungu yote yanawezekana.
To God, all things are possible, including the situation you're passing through.
Unajua ni pamoja na hiyo hali ulionayo. Unajua ni pamoja na hayo mahitaji ulionayo.
It includes your needs.
Unajua ni pamoja na chochote unachokitegemea.
Whatever you expect, said with God, with God, all things are possible.
Anasema kwa Mungu yote yanawezekana. Akasema Aba, yani Baba, yote yawezekana kwako, uniondolee kikombe hichi, walakini si kama nitakavyo, bali mimi, bali utakavyo wewe.
And he said, Abba, Father, all things are possible for you. Take this cup away from me. Nevertheless, not what I will, but what you will.
Umeona hilo neno alilosema?
Do you see that?
Yote yawezekana kwako, lakini si kama mimi ninavyotaka.
All things are possible for you, not as I will.
The key that Jesus Christ was using to postpone the cross, it is a key of faith.
Ni ufunguo ya maombi ambayo Yesu alitumia kwa ajili ya msalaba.
Alishika hichi kitu nachokufundisha mpaka mwisho.
He kept that one.
Yesu alipokuwa anamuombea kipofu alikuwa ajaribu. He was believing 100% without doubt inside that blind man will see.
When Jesus prayed for the blind, he believed without doubt kwamba kipofu ataona.
Unapoomba kazi kwa Mungu, you must believe in you in 100% that God can do it.
When you pray for work, lazima uamini kwa 100% kwamba Mungu anaweza kufanya.
Hiki kitu Yesu amekishika mpaka msalabani.
This is what Jesus taught, kept the cross and telling the Father, Father, I know that you are within me,
Angalia anachomwambia baba yake. Baba, ninajua kiko ndani yangu, yote yawezekana kwako,
that all things are possible for you.
uniondolee kikombe hiki.
Take this cup away from me.
He hold it until the cross. Nataka ushike imani mpaka mwisho.
I want to keep faith to the end.
Mpaka mwisho.
To the end.
Ndicho Yesu alichokifanya. He hold faith until the end.
This is what Jesus did.